Upande wako hizo video umeziona?
Yes, nimeziona.
Labda umepata picha gani kwa zile video? Ni kweli mwanamke anatumika kama chombo cha starehe?
Mimi nachoweza kusema kitu kimoja. Mwanamke hawezi kukufanya mwanaume ukawa chombo cha starehe. Inategemea mwenyewe ni akili yako. Kama unataka kuchezewa, utachezewa. Kama unataka huyu mwanamke ambaye wa maisha yake utakuwa. Kwa hiyo inategemea na mwenyewe unajiweka vipi. Hamna mtu analazimisha kuchezewa na kuachwa. Wewe mwenyewe akili yako unavyojitune, position unayoiweka, basi. Kwa mimi siwezi kumlaumu eti Diamond anachukulia wanawake kama chombo cha starehe, hapana. Wewe mwenyewe mwanamke ndio umeweka mazingira hayo, kwa nini asitumie nafasi? Yes.
Labda ukiwa kama dada, ukipata nafasi ya kukutana na Diamond unamwambia nini? Kuwa mkweli.
Mimi kiukweli yani sijui nisemeje. Unajua mimi ni dada Mnyamwezi, unajua eh? Mimi sio dada kijijini. Wengine watoto ongea uongo kutaka tu kwa sababu kamera inamchukua aonekane mtu fulani, lakini kiukweli binafsi Diamond bado ni mdogo. Diamond ni star. Diamond ana hela. Diamond hajaoa, ana watoto tu. Sasa ametoka mbali, historia yake Diamond tunajua historia alipotokea huko Mbagala, mtoto watu wamefight mpaka hapa leo alipo. Awale tu.
Okay, labda ukikutana na binti kama Hamisa, una lipi la kumwambia? Wewe ni dada pia mkubwa tayari una muda mrefu sana upo kwenye industry.
Mimi nachoweza kuambia wote tu kwamba wajitambue. Yaani wajitambue ni watu wa aina gani, wanawake wa aina gani, wanataka kuwa kina nani. Kama ndio hivyo wanavyopenda hivi dramas, it's okay, waendelee, kwa sababu mwisho wa siku kila mtu ana lengo lake na kila mtu anajua anachokitaka. Lakini kwa upande wa Diamond mimi naona tu kikweli, mimi siwezi kumlaumu, kwani Diamond yuko na yule na yule, hajaoa bwana, yuko committed anywhere. Ana watoto, ana wazazi wenzie, mdogo, famous, ana hela. Kwani asitumie ujana wake? Atumie, lakini asisahau mipira.
Asante sana Shamsa Ford.
It's okay.